Baada ya Eliya mtumishi wa Bwana kumthibitisha Mungu wa kweli kwa kuomba ashushe moto toka mbinguni, na ikawa hivyo. Eliya aliamuru manabii wote wa Baali wakamatwe, kisha wakauawa wote kwa upanga, na mvua ikanyesha katika nchi yote. Basi mfalme Ahabu aliporudi nyumbani, akamweleza mkewe Yezebeli juu ya kile alichokifanya Eliya. Yezebeli akakasirika sana na kumtumia ujumbe Eliya kwa kumwapia kuwa atamuua kwa upanga kama alivyowaua manabii wa Baali. Yezebeli alikasirika sana kwa kuwa yeye ndiye aliyetoka katika jamii ya waabuduo Mungu Baali, na hata baada ya kuolewa na mfalme Ahabu akamshawishi waungane na kumjengea madhabahu Mungu Baali. Baada ya kusikia hayo, Eliya akaogopa sana, ndipo alipoamua kukimbia ili kuokoa maisha yake. Alipokuwa akikimbia, alikuwa na mtumishi wake ambaye alimwacha katika eneo la Beersheba. Kisha akaendelea na safari mwendo wa siku moja kuelekea jangwani. Alipofika sehemu, akakaa chini ya kichaka na kuanza kumwomba Mungu auchukue uhai wake ili afe. Eliya akaomba akisema, "Yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu." Baada ya kumaliza kuomba, Eliya akajinyosha alale usingizi, lakini hakufa. Malaika wa Mungu akamgusa na kumwambia, "Inuka ule." Eliya akashtuka, akakuta mkate umeokwa juu ya makaa ya mawe na gudulia la maji, akala na kunywa, kisha akalala tena. Malaika wa Bwana akarudi tena kwa mara ya pili, akamgusa na kumwambia, "Inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako." Akala na kunywa, na kutokana na nguvu alizozipata kupitia chakula hicho, akasafiri siku 40 mchana na usiku mpaka mlima wa Mungu wa Horebu. Akafika kwenye pango akalala humo. Wakati amelala, Eliya akasikia sauti ya Bwana. Mungu akasema, "Unafanya nini hapa Eliya?" Eliya akamjibu Bwana Mungu akisema, "Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana wangu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha magano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe." Ndipo Bwana akamwambia Eliya, "Toka usimame mlimani mbele za Bwana." Na tazama, Bwana akapita. Eliya akafanya kama alivyoelekezwa, akasimama mlimani. Ndipo kukatokea upepo mwingi wa nguvu, ukapasua milima, ukavunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto ikasikika sauti ndogo ya utulivu. Eliya alipoisikia akajifunika uso wake kwa mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia na kusema, "Unafanya nini hapa Eliya?" Naye akajibu, "Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha magano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe." Baada ya maongezi hayo, Eliya akapewa maagizo ya kuwapaka mafuta Hazaeli, Yehu na Elisha.